Huwa inapendeza sana pale ambapo msanii huachia kazi back to back na zote ni hit, kutangaza kwamba anakuja na album, na kama ujuavyo album ni kitu positive sana hasa kwa mashabiki wa muziki mzuri, kwani hapa unapata nafasi ya kusikiza flavor mbalimbali kwa wakati mmoja toka kwa msanii husika. Rude Boy ni mmoja wa wasanii kutokea nchini Nigeria ambaye amekuwa akifanya vizuri sana tangu aanze kufanya kazi kama solo artist toka kwenye kundi la P Square N. Ameweza kutudhihirishia ukubwa wake kwa kuachia kazi mbalimbali ambazo zote zimeweza kufanya vizuri na kuwa na mapokezi mazuri sana, na tumeona ni moja kati ya artist ambaye kwa hapa Bongo ameweza kuitengeneza historia kudhihirisha kwamba licha kwamba alikuwa akifanya vizuri kupitia kundi la P Square, lakini kupitia kazi zake mwenyewe ameweza kujivunia mashabiki wengi na ni mmoja wa wasanii kutokea nchini Nigeria ambaye anawavutia sana wadada kupitia muziki wake. Hivi majuzi amekuwa kwenye midomo ya wengi sana hasa kwa hapa nchini Tanzania baada ya kushirikishwa na msanii Alikiba kwenye single inaitwa Salute. Moja ya kazi ambayo ni anthem till date inafanya makubwa, na hii ni moja kati ya kazi ambayo naweza kusema ni madhara chemistry ya East Africa to West Africa, chemistry ya Tanzania to Nigeria, na pia ni chemistry ya watu wa melody kama ambapo ukimsikiza Alikiba kwenye kazi zake na pia Rude Boy. So ilikuwa lazima watengeneze kitu ambacho ni kikubwa kwa hapa Africa na ndicho ambacho ameweza kukifanya kwenye hii kazi ya Salute. Mara baada ya kazi hii kutoka, Rude Boy aliweza kutangaza kwamba soon atakuja na album yake, na hii ndio album ya kwanza kuiachia kama solo artist tangu atoke kwenye kundi la P Square ambao waliachia album zaidi ya tatu. Mara baada ya taarifa hii, watu wengi walikuwa wakisubiria album hii kwa hamu sana kutokea kwa Rude Boy wa P Square, na ukizingatia mwezi April Mr P ama Peter P Square aliachia album yake iitwayo Prodigy, ilikuwa na ngoma 13 na kuwashirikisha wasanii kama kina Tiwa Savage, Singa, Mohombi, DJ Switch na wengine. Ilikuwa ni moja kati ya album ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kutokana na tension iliyokuwepo ya Mr P kuudhirishia umma kwamba Yesu Dancer ni msanii na ndicho ambacho aliweza kukifanya kupitia Prodigy album. Na yeye pia ukumbuke, hiyo ilikuwa ni albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki kama solo artist, and kwa Rude Boy hiki ndicho kitu ambacho mashabiki walikuwa kikisubiri. Siku ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii huyu ameweza kuachia artwork pamoja na tracklist ya album yake ambayo ameweza kuipa jina la RUDYKILLUS. Hii ni album ya kwanza kutokea kwa Rude Boy ambayo ataiachia Agasti 5 mwaka huu. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi kupitia RUDYKILLUS album ambayo ina jumla ya tracks 12 ni kuwa kuanzia track ya kwanza mpaka ya 12 hakuna collaboration, yani jamaa hajamvuta msanii yoyote kutokea nchini Nigeria wala nje ya Nigeria kumshirikisha kwenye hii kazi. Hii ni kitu cha kitofauti sana kutokea kwa msanii huyu. Nadhani anataka kutudhihirishia kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambaye anaweza kufanya hit ama akaifanya album ikawa ni moja kati ya album bora zaidi bila ya kumtegemea msanii yoyote kushiriki kwenye kazi yoyote toka kwenye album hii. Track namba 1 inaitwa Nowhere to Go, track namba 2 inaitwa Ayoyo, track namba 3 inaitwa Focus, track namba 4 inaitwa Ego Neku, track namba 5 inaitwa Fall in Love, track namba 6 inaitwa Broke Land, track namba 7 inaitwa Something Must Kill a Man na track namba 8 inaitwa The Name, track namba 9 inaitwa Catch Your Fever, track namba 10 inaitwa 4 Days, track namba 11 inaitwa Hey Mama na track namba 12 ambayo ni ya mwisho inaitwa No Give Me Space. Hii ni track list ya album pamoja na artwork ya msanii Rude Boy kupitia album hii ya RUDYKILLUS. Kama nilivyokuambia, album hii inatoka rasmi mwezi Agosti tarehe 5 mwaka huu, na pia ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Alikiba pia ameweza kushow love. Ukumbuke kwa sasa hivi wawili hawa ni washikaji mara baada ya kufanya vizuri kupitia single yao collab ya pamoja Salute, na mimi nilidhani mara baada ya kushirikiana kwenye kazi hii huenda pia Alikiba tungemsikia kupitia album hii ya RUDYKILLUS, lakini sio hivyo. Album hii haina collab ama hamna msanii yoyote ambaye ameweza kushirikishwa. Kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Alikiba ameweza kuiposti artwork pamoja na tracklist ya album hii na kuandika hivi: RUDYKILLUS the album, kisha kaeka Agasti 5 mwezi na tarehe ambayo album hii ya RUDYKILLUS kutokea kwa Rude Boy itatoka, na kisha akamtag msanii huyo ambaye akaja kushusha comment kwa kuandika bless your bro, akampigia makofi na kumalizia na emoji za bendera ya Tanzania. So get ready for some magic. RUDYKILLUS album kutokea kwa msanii huyu kutokea nchini Nigeria, Rude Boy, ambayo itatoka Agasti 5 mwaka huu. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.